Karibu, unaweza kujitambulisha majina yako tafadhali, watazamaji waweze kukufahamu.
Asante sana. Kwanza napenda kumshukuru Mungu, maana yeye ndio mwanzo wa kila kitu. Pia kwa majina yangu nitaenda kujitambulisha, naitwa Martha Clement, natokea mkoa wa Simiyu, Bariadi.
Sawa, Martha, karibu sana. Ni kama hivyo watazamaji wangu mlivyopata kusikia utambulisho mfupi huu. Sasa tukirejea kwako Martha Clement, unaweza kutueleza historia yako kwa ufupi kuhusu ulivyoanza kuimba nyimbo za Injili? Karibu tafadhali.
Asante sana. Namshukuru Mungu nilivyoanza jinsi kuimba hizi nyimbo za Injili, japo kuna mengi nimepitia changamoto mbalimbali ambazo zinavunja moyo. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo anayeweza, yeye ndo mwezeshaji wa kila kitu. Nimeanza kuimba nyimbo, nakumbuka nilianza na wimbo mmoja unaitwa Haleluya. Baada ya kuimba wimbo nilienda kanisani kwenda kuimba, lakini kuna baadhi ya watu wanakuvunja moyo, kuna baadhi ya watu wanakushika mkono wanakuambia endelea hivyo hivyo. Lakini namshukuru Mungu sikuendelea kukata tamaa, niliendelea kusonga mbele na mpaka sasa hivi naendelea kumtumikia Mungu kwa ajili ya uimbaji.
Yeah, pengine nini kilikuvutia sasa zaidi kuingia kwenye muziki wa Injili?
Mimi toka niko mdogo nilikuwa napenda sana nyimbo za Injili. Nilikuwa napenda sana kumsikiliza Rose Muhando, akina Bahati Bukuku, akina Martha Mwaipaja. Na pia nilikuwa napenda sana, nilikuwa na shauku sana ya kuimba. Hivyo nikaendelea kusali. Nakumbuka kipindi niko mdogo nilijiunga na kwaya. Hivyo huko naenda shule, ukirudi shule unaenda zoezini. Hivyo mdogo mdogo, lakini shauku yangu kubwa ilikuwa ni kuwa mwimbaji bora. Yaani niwe mwimbaji wa kimataifa, ndoto yangu ndo nilionayo.
Aha, pengine sasa tuambie Martha, wewe nyimbo zako katika uimbaji wako, pengine nyimbo unazoimba unaimba kwa kikundi au ni wewe peke yako binafsi?
Nyimbo nilizonazo naimba, naweza nikasema mimi mwenyewe binafsi. Lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo kuna mtu nilimshirikisha tukaimba naye kama nyimbo mbili. Lakini napenda sana mtu akijitokeza kuimba pamoja, tunaimba kama kumshirikisha. Kwa hiyo ni hivyo. Napenda sana kila mtu ambaye anakuwa na shauku ya kumtumikia Mungu, huwa sina ile roho ya kusema basi niko nataka kuimba mwenyewe. Hiyo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo inabidi tushirikiane, kama yuko tayari tunaimba wote kwa pamoja, tunamtumikia Mungu kwa ajili ya uimbaji.
Pengine sasa hebu tuambie mpaka sasa Watanzania wangefahamu sasa umerekodi nyimbo ngapi hadi sasa na ni ipi unayoona kwamba imegusa watu wengi zaidi?
Kwa sasa naweza nikasema nina nyimbo 6 ambazo nimerekodi, na wimbo ambao unatamba sana kwa sasa, kuna wimbo mmoja unaitwa Atawale Yesu.
Atawale Yesu. Atawale Yesu. Aha, pengine sasa unakabiliana na vipi changamoto zinazokukumba hasa kama msanii chipukizi hasa kutoka mikoa ya pembezoni kama Simiyu?
Changamoto ni nyingi kwa sababu kwanza hii kazi ukiamua kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kwanza unatakiwa uwe na mtaji japo kidogo, lakini uwe na kianzio, ili unapofanya nyimbo zako zinatoka, unaenda unarekodi, unafanya mambo mengi, kwa hapo unatakiwa hela ili kazi iendelee vizuri.
Ndio.
Ili kazi ya Mungu uendelee kuifanya vizuri, unatakiwa uwe.
Dhambi, dhambi ni mbaya, inaua ndugu yangu. Acha dhambi, mrudie Mungu, yeye atakusamehe. Maana dunia inapita na mambo yake yote. Acha dhambi, mrudie Mungu, naye atakusamehe. Changamoto zipo kwa sababu unaenda studio tofauti tofauti, unakutana na maproducer wengine mawazo yake yani anaamua kukuharibia au anaamua kukufanyia kazi yako anavyotaka yeye. Yani anafanya kazi yani anafanya kazi kwa malengo mengine ambayo anayafikiria yeye mwenyewe. Anaweza kukwambia ufanye hiki, ukikataa anaharibu kazi. Unatoka wewe studio umekasirika, unaenda studio nyingine. Unafika kule unamwambia nina nyimbo yangu nataka unifanyie hivi na hivi. Aidha anakuelewa, unafanya nyimbo yako vizuri, anakutengenezea vizuri kabisa. Lakini changamoto tunazozipata ni nyingi. Mwingine anataka mpaka mshiriki kwenye ngono, kwa hiyo inakuwa sio vizuri sana, kwa sababu na wewe umeitwa utumike katika kazi ya Mungu. Kwa nini mwingine anakutoa katika mstari? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa wasanii. Oh, ya kuambia yapo, lakini tuwe na msimamo. Unajua ukiwa na msimamo, Mungu mwenyewe yani msimamo wako Mungu mwenyewe anaona kabisa mwanangu amekuwa na msimamo huu. Kwa hiyo Mungu anazidi kukutetea, anazidi kukupigania, kukuvusha hatua kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo unachotakiwa uwe na msimamo na ujisimamie wewe kama wewe. Napenda kuwashauri, kama una karama ya uimbaji ndani ya moyo wako, usiache ikazima. Inabidi unyanyuke, upige hatua, uanze kumtumikia Mungu. Imba, yani Mungu anavyokujalia unatakiwa imbe hivyo hivyo Mungu anavyokujalia. Ipo siku utatoboa, ipo siku utakuwa mwimbaji mkubwa kabisa. Yaani kama akina Rose Muhando, akina Bahati Bukuku. Pia mimi binafsi natamani sana kufikia malengo ya juu. Natamani niwe mwimbaji mkubwa sana. Yaani niwe mwimbaji mkubwa, yani kiasi kwamba nikisimama kuimba, nimeitwa sehemu fulani, mashabiki wanafurahi nyimbo ninazoimba, kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Lakini katika nyimbo hizi sita, Martha, hebu tuambie mapokeo ya mashabiki wako yakoje?
Katika hizi nyimbo sita namshukuru Mungu, wapo wanaoitikia vizuri, lakini wapo pia ambao mapokeo yao sio mazuri. Lakini usikatishe tamaa na mtu anayekusema akwambia hamna, huwezi ukafika mbali, huwezi ukafanyaje, lakini inabidi ujipe moyo, umwamini Mungu, maana yeye ndo mpaji wa kila kitu. Kwa hiyo inabidi usimame wewe kama wewe. Mtu anayekutia moyo inabidi usimame uendelee kumtumikia Mungu. Kuna baadhi ya watu wanakwambia umekosa kazi, si nini, fanye hivi, hiyo hela unaenda unaitupa huko unaichezea. Changamoto nyingi ambazo nimepitia, lakini nimesema siwezi kurudi nyuma. Madamu Mungu amesikia kilio changu, natamani niimbe, natamani nimwimbie yeye, nitangaze injili vijijini, mjini, ili Mungu ajivunie. Shukrani ni nyingi sana, hasa kwa mchungaji wangu. Mchungaji wangu ananitia moyo pamoja na mamchungaji. Pia kuna washirika wengine wananitia moyo, wananiambia endelea. Mchungaji wangu anaitwa Petro Malale, yuko pale mkoani Simiyu, pamoja na mama mchungaji. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu unapata mtu wa kukuinua, unapata mtu wa kukutia moyo, anakwambia endelea mwanangu. Kwa hiyo na wewe unajivunia hivi, nipo kwa mchungaji wangu,
Mchungaji anazidi kunitia moyo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kazi, ukiamua kazi ya utumishi ina mambo mengi sana. Kwanza inakatisha tamaa. Mchungaji anasimamia kanisa la EAGT pale Bariadi mjini, mtaa unaitwa Salunda. Kwa hiyo yuko pale, tunazidi kumtumikia Mungu, tunazidi kufanya kazi ya Mungu kama Mungu alivyotuahidi, tumtumikie yeye katika roho na kweli.
Hapana shaka kwamba wewe tayari ni msanii, tena unakwenda kuwa msanii mkubwa, na umesema mwenyewe ungetamani kuwa msanii mkubwa kabisa, mithili ya kina Rose Muhando, pengine somo wako Martha Mwaipaja. Lakini utuambie sasa, kwa mtazamaji anayetaka nyimbo zako pengine anaweza kukupata kwa urahisi kwa namna gani, au nyimbo anaweza kaipata wapi? Hebu wafahamishe tafadhali.
Nyimbo zangu wanaweza kuzipata YouTube, wana search, wanaandika Kahama TV, wanaandika jina langu pale Martha Clement.
Sawa, hebu tuambie, unajisikiaje kwanza kufika ofisi za Kahama TV?
Kwanza kabisa najisikia vizuri, najisikia vizuri sana, maana nilikuwa sitegemei kama nitafika kwenye ofisi za Kahama TV. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ndio. Tukirejea kwenye safari yako ya nyimbo za Injili, pengine Martha, unaweza kuwaambia watazamaji kwamba nyimbo hizo pengine ulikuwa unatungiwa au unatungiwa? Nani mwandishi wa nyimbo hizi?
Kwanza hapo naweza nikasema kuna nyimbo baadhi nimetungiwa, lakini kuna nyimbo zingine nimetunga mwenyewe. Kwa hiyo ninamwomba Mungu sana aendelee kunijalia ili niweze kutunga mwenyewe kuliko kutungiwa na mtu mwingine.
Sawa, tumesikia changamoto mbalimbali mnazokumbana nazo wasanii. Pengine unaweza ukatueleza japo kwa ufupi tu nini matarajio yako?
Matarajio yangu ni makubwa sana, ni makubwa sana. Kwanza ninamwomba Mungu anisaidie. Akishanisaidia niweze kuondokana na mambo haya, mambo madogo madogo. Yaani kwanza cha kwanza nitakuwa niwe kama biashara yangu, Mungu asimame katika biashara zangu ili ninapofanya kazi katika huduma hii ya uimbaji nisiwe nahangaika. Mungu aendelee kunitendea muujiza niweze kufanikiwa moja kwenda jingine, ili nisiwe na ile hali ya kushindwa kufanya kitu ambacho natarajia kukifanya kwa wakati.
Pengine sasa kwa hali hiyo sasa, kwanza tumesikia kwamba kilichokuvuta sana kwenye muziki ni Rose Muhando, lakini sasa hebu unawaambiaje Watanzania wengine na hasa wanamuziki ambao watu wasanii hawa wadogo wadogo ambao wangependa kuimba nyimbo kama unavyoimba wewe?
Ninapenda kuwashauri, kama una karama ya uimbaji ndani ya moyo wako, usiache ikazima. Inabidi unyanyuke, upige hatua, uanze kumtumikia Mungu. Imba, yani Mungu anavyokujalia, unatakiwa imbe hivyo hivyo Mungu anavyokujalia. Ipo siku utatoboa, ipo siku utakuwa mwimbaji mkubwa kabisa, yani kama akina Rose Muhando, akina Bahati Bukuku. Pia mimi binafsi natamani sana kufikia malengo ya juu. Natamani niwe mwimbaji mkubwa sana. Yani niwe mwimbaji mkubwa, yani kiasi kwamba nikisimama kuimba, nimeitwa sehemu fulani, mashabiki wanafurahi nyimbo ninazoimba, Kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kuimba hizi nyimbo za Injili, japo kuna mengi nimepitia changamoto mbalimbali ambazo zinavunja moyo. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo anayeweza, yeye ndo mwezeshaji wa kila kitu. Nimeanza kuimba nyimbo, nakumbuka nilianza na wimbo mmoja unaitwa Haleluya. Baada ya kuimba wimbo nilienda kanisani kwenda kuimba, lakini kuna baadhi ya watu wanakuvunja moyo, kuna baadhi ya watu wanakushika mkono wanakuambia endelea hivyo hivyo. Lakini namshukuru Mungu sikuendelea kukata tamaa, niliendelea kusonga mbele na mpaka sasa hivi naendelea kumtumikia Mungu kwa ajili ya uimbaji.
Yeah, pengine nini kilikuvutia sasa zaidi kuingia kwenye muziki wa Injili?
Mimi toka niko mdogo nilikuwa napenda sana nyimbo za Injili. Nilikuwa napenda sana kumsikiliza Rose Muhando, akina Bahati Bukuku, akina Martha Mwaipaja. Na pia nilikuwa napenda sana, nilikuwa na shauku sana ya kuimba. Hivyo nikaendelea kusali. Nakumbuka kipindi niko mdogo nilijiunga na kwaya. Hivyo huku naenda shule, ukirudi shule unaenda zoezini. Hivyo mdogo mdogo, lakini shauku yangu kubwa ilikuwa ni kuwa mwimbaji bora. Yaani niwe mwimbaji wa kimataifa, ndoto yangu ndo nilionayo.
Aha, pengine sasa tuambie Martha, wewe nyimbo zako katika uimbaji wako, pengine nyimbo unazoimba unaimba kwa kikundi au ni wewe peke yako binafsi?
Nyimbo nilizonazo naimba, naweza nikasema mimi mwenyewe binafsi. Lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo kuna mtu nilimshirikisha tukaimba naye kama nyimbo mbili. Lakini napenda sana mtu akijitokeza kuimba pamoja, tunaimba kama kumshirikisha. Kwa hiyo ni hivyo. Napenda sana kila mtu ambaye anakuwa ana shauku ya kumtumikia Mungu, huwa sina ile roho ya kusema basi niko nataka kuimba mwenyewe. Hiyo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo inabidi tushirikiane, kama yuko tayari tunaimba wote kwa pamoja, tunamtumikia Mungu kwa ajili ya uimbaji.
Pengine sasa hebu tuambie mpaka sasa Watanzania wangefahamu sasa umerekodi nyimbo ngapi hadi sasa na ni ipi unayoona kwamba imegusa watu wengi zaidi?
Kwa sasa naweza nikasema nina nyimbo 6 ambazo nimerekodi, na wimbo ambao unatamba sana kwa sasa, kuna wimbo mmoja unaitwa Atawale Yesu.
Atawale Yesu. Atawale Yesu. Aha, pengine sasa unakabiliana na vipi changamoto zinazokukumba hasa kama msanii mchipukizi hasa kutoka mikoa ya pembezoni kama Simiyu?
Changamoto ni nyingi kwa sababu kwanza hii kazi ukiamua kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kwanza unatakiwa uwe na mtaji japo kidogo, lakini uwe na kianzio, ili unapofanya nyimbo zako zinatoka, unaenda unarekodi, unafanya mambo mengi, kwa hapo inatakiwa hela ili kazi iendelee vizuri.
Ndio.
Ili kazi ya Mungu iendelee kuifanya vizuri, unatakiwa uwe.
Sawa, hebu tuambie unajisikiaje kwanza kufika ofisi za Kahama TV?
Kwanza kabisa najisikia vizuri, najisikia vizuri sana, maana nilikuwa sitegemei kama nitafika kwenye ofisi za Kahama TV. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwanza hapo naweza nikasema kuna nyimbo baadhi nimetungiwa, lakini kuna nyimbo zingine nimetunga mwenyewe. Kwa hiyo ninamwomba Mungu sana aendelee kunijalia ili niweze kutunga mwenyewe kuliko kutungiwa na mtu mwingine.
Sawa, tumesikia changamoto mbalimbali mnazokumbana nazo wasanii. Pengine unaweza ukatueleza japo kwa ufupi tu nini matarajio yako?
Matarajio yangu ni makubwa sana, ni makubwa sana. Kwanza ninamwomba Mungu anisaidie. Akishanisaidia niweze kuondokana na mambo haya, mambo madogo madogo. Yaani kwanza cha kwanza nitakuwa niwe kama biashara yangu, Mungu asimame katika biashara zangu ili ninapofanya kazi katika huduma hii ya uimbaji nisiwe nahangaika. Mungu aendelee kunitendea muujiza niweze kufanikiwa moja kwenda jingine, ili nisiwe na ile hali ya kushindwa kufanya kitu ambacho natarajia kukifanya kwa wakati.